Namshukuru Mungu sana sana sana.
Umejitahidi kuvumilia miaka 15, mingi sana. Wengine hatuwezi, tukiona tu miezi 6 tunakimbia.
Miezi 6, mtu miezi 3 tu anataka ndoa. Unataka ndoa kwenye miezi 3, una akili kweli wewe?
Hapo sasa, hapo
Kuna watu wanasota, kuna watu wanahangaika, hapalaliki, kila siku wanapiga kelele, wanataka ndoa, wanazalishwa na kuzalishwa.
wanazaa
Wewe umekuja miezi 3, miezi 3 unataka ndoa.
hata
Huko nyuma unajua kuna nani? Umemkuta nani? Wewe tulia.
hapo sasa. Mambo ni mengi sana.
Yaani mambo ni mengi kuliko kawaida jamani.
Kwanza kabla hatujazungumzia hili swala lako la ndoa, neno moja kwa Dasakina, ameweza hajaweza kwenye hili?
Mimi namshukuru kwanza Dasakina katika hili wameweza. Sio kila mtu anaweza na sio kila mtu ana moyo wa kufanya kitu kama hiki.
Kweli.
Unajua kufanya kitu kama hiki ni moyo, umenielewa eh?
Kweli.
Kwa hiyo ameweza, watu tumekula, tumekunywa, tumeshiba kwa ukubwa na futari mpaka zimebaki.
Ni kweli. Sawa sawa, neno moja kwa Dasakina kwenye hili alilolifanya siku hii ya leo.
Mimi nampongeza, sina cha kusema zaidi ya kumpongeza. Mungu amzidishie kwa ukubwa, azidi kutuita tena na siku nyingine na siku nyingine.
Pengine labda tunaweza tukaona Lulu naye siku moja akafanya kama hiki kilichofanyika.
Nitafanya, mimi nafanya kila siku na nitafanya.
Inshallah.
Na nitafanya na nitawaita pia mtakuja. Lazima nifanye.
Na sisi tunasubiri.
Msubirie tu, lazima nifanye na ni lazima niwaambie.
Sawa sawa. Kuna watu bwana walizungumzia vibaya sana ndoa yako. Mimi huwaga naona sana Instagram kwa sababu sisi tunashindaga shindaga huko kwenye miji ya watu. Bwana, nimekaa siku hiyo Instagram nikaona watu wanakujadili. Kweli yeye ndiyo mganga wa mapenzi namba moja ambaye anaroga watu wote. Imekuwaje ashindwe kumroga mumewe na kukaa kuvumilia kwa takriban miaka 15 ndio anakuja kufunga ndoa? Kwa nini asifanye huko nyuma? Kwa nini asifanye alipoingia tu kwenye mahusiano na yeye ndo mganga wa kuroga wanaume? Nikasema ili lazima nikikutana na Dalulu nimuulize.
Kwa sababu mi uganga, cha kwanza, uganga mimi niko nao ndani ya miaka 3 nyuma.
Okay.
Uganga mimi sikuzaliwa nao. Uganga mimi sikukuwa nao.
Okay.
Uganga nimeujua juzi tu hapo. Mimi mume wangu kanikuta bado sio mganga. Si umenielewa? Kwa hiyo wanaoongea maneno yao mimi hawawezi kunishtua na sijali kwa lolote kwa chochote.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hawanizidishi na hawanipunguzii. Sana sana wanazidi kunipeleka mjini tu na trend.
Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa eh? Mimi siwezi kuacha kumwangalia mume wangu nisikilize maneno ya watu. Mtu ambaye mwingine pengine hana ndoa.
Ni kweli.
Yuko nyumbani anazalishwa kila siku.
Kabisa. Naam. Kabisa.
Ndio maana nasema hali hii ndio mume wangu nimekaa naye miaka 15 kanioa. Haya, angeniacha ingekuwaje? Kwa sababu hapa ndo nimeolewa, angekuwa mwanamume mwingine angeweza kuniacha akaoa mwingine, lakini kanioa mimi hajanikinai.
Kabisa.
Angeniacha ingekuwaje?
Maneno angekuwa mengi.
Yangekuwa mengi kuliko kawaida. Kwa hiyo watu kama mimi huwezi kumfurahisha binadamu.
Ni kweli.
Binadamu hata ufanye kitu gani, huwezi kumfurahisha binadamu. Kila siku anapiga simu anaomba hela.
Ni kweli.
Ukikosa kila siku utampa, lakini ukikosa siku moja tu hakuelewi.
Ukosa siku moja anakuona wewe kama mchawi.
Yaani hakuelewi. Huyo ndo binadamu. Kwa hiyo mimi sishtushwi na komenti zao, sishtushwi na maneno yao.
Sawa sawa.
Mimi naangalia ndoa yangu, namwangalia mume wangu, ale muda gani na saa ngapi, avae kitu gani, aendaje kazini, anishtue mtu?
Na hilo ndo la msingi. Wengine walikuwa wanasema Lulu kaolewa ndoa ya uji.
Mimi anishtue mtu?
Wanafiki.
Hata kama ndoa ya uji ndoa ya kwangu mimi hiyo.
Na imeandikwa.
Wewe ya kwako ambayo sio ya uji iko wapi? Tuonyeshe.
Hawana, hawana.
Unatamani hata kuwa mke wa nne na huna mwanaume wa kuwa mke wa nne kwa mdomo mchafu uliokuwa nao.
Hawana. Hawana.
Una mdomo mchafu na kutafuta hela hujui. Sijui umenielewa?
Ndio.
Kutafuta hela hujui, una mdomo mchafu, kuvaa hujui, una nuksi na mikosi yote. Badala unitafute Lulu White nioshe nipate mume, unakuja kutafuta maneno na mimi.
Hapo sasa anakuja kuanza kusema mitandaoni.
Unaniwezea wapi mimi kwenye mdomo?
Wanafiki duniani hapa.
Hasa kwenye mdomo mimi unaniwezea wapi?
Hapo sasa.
Kuongea najua, kupigana napigana kama chizi.
We. Kwa kumbe na Lulu ikitokea mtu kakuibia shemeji ngumi zipo.
Najua kuongea, najua kupigana, najua kuroga na vitu hivyo.
Vitatu.
Kwa hiyo huwezi kukwepeka kwenye lolote.
Na zote ni silaha zako.
Zote silaha zangu za maangamizi.
Na kuaminia.
Unakwepea wapi?
Na
Kwa hiyo maneno yako ishia kuongea huko kwenye mitandao. Ukiingia kwenye mikono yangu, siku ya kukukamata uingie kwenye mikono yangu.
wajiandae.
Mimi na block kwanza watu.
Mimi sasa hivi niko mbioni ku screenshot. Yaani atakaye kusema na screenshot tunakutumia.
Mimi na block. Sina muda mchafu. Mimi nikiona comment mbaya, kwa sababu shabiki yangu anayenipenda hawezi kuniongelea vibaya.
Ni kweli.
Ukiona mtu ananiongelea vibaya, huyo sio shabiki yangu.
Kabisa.
Huyo sio pambe yangu.
Kabisa.
Umenielewa eh? Huyo ni mtu mnafiki namba moja katika maisha yangu.
Kwa maisha yako
Mimi na block. Maisha yangu mengine afanye nini?
yaendelee.
Yaendelee.
Kwa maana huwezi kuwajibu wote.
Sasa ukija ukinivaa kwenye 18 zangu, yani ile titi for tatu umenishika.
Yaani sijui nitakushindilia vitasa vya kiasi gani. Mimi mume wangu boxer bondia na ananifundisha ngumi.
Sawa sawa. Usiniambie.
Una habari?
Oh, kumbe shemeji ndo anayekufundisha kupigana.
Yaani ananifundisha ngumi. Ukiingia pale kwenye klipu zangu pale utaona mimi jinsi ninavyozirusha ngumi.
We
Yaani napigana hatari.
nimeona Dalulu we. Sawa bana. Kuna mmoja akasema kama wamefanikiwa kukaa miaka 15 kwenye uchumba na hii ndoa imefungwa sasa hivi, basi hao kwenye ndoa hawadumu hao. Kwa sababu asilimia kubwa wanaodumu kwenye uchumba kwenye ndoa hawadumu. Kasema nyie wanafiki nyie.
Kama walishindwa watu kwa makafara, kwa kuroga na kuroga tena, watu walikusanyika, yani wakakaa kikao wanachokijua wao usiku wa manane kwenye mti mkubwa, wakaenda kuvunja nazi kwenye makaburi wanayoyajua wao na wakashindwa.
Ninavyokuona. Ehe.
Aje kuweza yeye kwenye comments? Hawezi kwa chochote. Yaani mimi mume wangu ni naye na ndo kwanza penzi letu changa, ndo kwanza sasa hivi yani ndo tumetimiza wiki mbili, yani nina ndo kwanza ndo zinafutika futika sijui bado.
Ninatamba. Zinafutika ndo naziona zinafutika futika sasa hivi.
Umenielewa? Yaani ndo kwanza tuna wiki mbili, yani tuseme ndo tumeanza na tutazeka pamoja.
Na tunataka tuwaambie kwamba karibuni tunaweza tukapokea mtoto mwingine wa familia.
Anakuja yuko njiani, kitoto cha ndoa. Kitoto kipya kinakuja, ni huyu mtoto in town.
We. We. Sawa bwana Dalulu, mimi bwana, mimi nimekupa pongezi. Unajua kwenye harusi yako umetufanyia tu hiana. Ilitakiwa angalau hata utuambie ndugu zako tuje. Sisi na wewe ni ndugu bwana. Ile hiana tu, lakini hamna shida. Najua utafanya sherehe. Kwenye sherehe tutakuja.
Lazima nifanye sherehe, ninayo mitunzo, sherehe ninayo, sherehe natamba nayo, sherehe kubwa kwa ukubwa, yani sherehe kubwa heavyweight kama mimi mwenyewe.
Nataka nione ile mitunzo ya watu unaoenda kuipeleka.
Sijui umenielewa?
Usiniambie.
Nina pambe kama zote, nina pambe kaskazini, mashariki, kusini, magharibi.
Kabisa.
Wote wananiangalia, miona nanisubiri mimi tu nifanye lile, niandae lile group tu jamani. Shughuli yangu mwezi fulani.
Pambe hizo zinaanza.
Pambe kama zote, pambe mpya na za zamani.
Tunakuja kutikisa.
Wababaifu siwataki.
Tunakuja kutikisa.
Sitaki wababaifu.
Sawa sawa.
Nakuja kuzima zote na washa kwangu mimi moja tu inawaka.
Unawasha moto. Wewe hauko upande.
Na sina shughuli ndogo. Shughuli yangu mimi ni kubwa kuliko kawaida kama jina langu. Sina shughuli ndogo mimi.
Nakuaminia.
Mimi siitwi tabu wala matatizo.
Nakuaminia.
Mimi naitwa Lulu.
Unaitwa Lulu kabisa.
Sijui umenielewa?
Nakuaminia.
Lulu si unaijua? Thamani ya Lulu unaijua, unaielewa?
Ndio mabilioni.
Yaani mimi ni madini adimu sana kuliko kawaida.
Usiniambie. Usiniambie.
Sasa tutakuja kukutana hiyo siku ya shughuli yangu mimi.
Hivi Dalulu hanaga upande?
Wajiandae.
Hanaga upande? Kuna upande huku kina Chioma, huku kina nani, si haunaga upande wewe?
Mimi sinaga upande. Mimi kwanza sichagui, kwanza sina timu.
Okay.
Umenielewa eh? Mimi jeshi la mtu mmoja. Mimi sina timu. Mimi nina rafiki wa kila mtu.
Okay.
Mimi sichagui, sibagui. Siangalii huyu tajiri, siangalii huyu maskini.
Huyu maskini.
Mimi wote wangu.
Nayo ndo maisha.
Sichagui, sibagui, atakayenizika simjui.
Ni kweli. Ni kweli.
Kuna maisha baada ya shughuli.
Ni kweli.
Umenielewa eh? Na mimi nathamini hela mtu hata kama kaja kunitunza shilingi 10,000.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi sio kama watu wengine. Ukinipa 200,000 haipo kwenye mahesabu. Yaani mtu anapoa 200,000 afu anasema mimi umenipa 200,000 haipo kwenye mahesabu.
Haipo kwenye mahesabu. Anataka kutunzwa milioni.
Unajua ule mtu ile hela akakuletea ameitoa wapi?
Hapo sasa. Huwezi kujua kaitwa wapi.
Eh? Hujui ule mtu hela kaitoa wapi mpaka kaenda huko mwenyewe kafanya kitu gani kakuletea hela 200,000 afu unasema haipo kwenye mahesabu.
Kabisa.
Umenielewa? Mimi mtu hata akileta shilingi 10,000 yake najua uchungu wa hela. Mimi nilipotokea sijazaliwa na hela afu nimepitia maisha magumu.
Sawa sawa.
Sichagui, sibagui. Yaani ukileta hela kwangu naithamini na itarudi mara nne yake.
Ndio. Hata ikiwa 500 unaenda nayo hivyo hivyo.
Yaani hata ikiwa shilingi 10 hela ya kizamani mimi nakurudishia mara 10 yake.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa?
Hapo hapo kwenye masuala ya hela Dalu, nimekumbuka hapa, japo sio jambo zuri kulizungumzia kwa upande wako, lakini kuna swala ambalo limemkuta dada yetu anaitwa Nicole. Nadhani utakuwa umekutana na hiyo story. Sio jambo zuri, lakini nataka nizungumzie mfano. Ingekuwa ni jambo ambalo limekukuta, tumeona Nicole amekosa marafiki wawili wa kutoa dhamana ya shilingi milioni 46.3. Ungekuwa wewe, kutokana na marafiki zako unaoishi nao, ungekosa pia marafiki wa kutoa hicho kiasi cha pesa ili upate dhamana?
Cha kwanza mimi naishi, namshukuru Mwenyezi Mungu, naishi sana na watu vizuri. Umenielewa? Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, najua kuishi na watu vizuri. Mimi nisingeweza kukosa mtu.
Ni kweli.
Sasa sijajua mimi binafsi najiongelea mimi. Mimi jinsi ninavyoishi na watu wangu.
Wewe. Ndio.
Umenielewa? Najijua mimi hata nikipata tatizo watu wangu wako na haraka sana. Kwa sababu najitoa sana kwa wao. Kwa ni rahisi sana mimi kufanyeje?
Kwa
Kusaidika. Lakini pia kingine katika maisha sasa hivi usimwamini binadamu.
kweli.
Umenielewa? Jiamini wewe mwenyewe. Usiseme yani mimi naishi na fulani vizuri, nikija kupata tatizo fulani lazima atanisaidia.
Atanisaidia.
Kuishi kwa akiba.
Ni kweli.
Usije ukamwamini binadamu mia kwa mia, binadamu wanabadilika.
Kabisa.
Na ukitaka kujua huyu mtu mzuri kwako na mbaya kwako kwenye matatizo. Kwenye matatizo ndio unakuja kumjua huyu mzuri, huyu mbaya. Mimi kuna kipindi nilipata matatizo, nilikuja kusaidiwa na mtu ambaye hata simjui.
Hujawahi kufikiria kama atakusaidia.
Na sijawahi kumsaidia, na mimi hodari kusaidiaga watu. Lakini nilikuja kusaidiwa na mtu ambaye hata simjui alitokea wapi.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Kwa katika maisha sasa hivi unatakiwa ujiamini wewe mwenyewe kwanza. Unapokula unatakiwa ule na kuweka, usije ukamwamini binadamu. Binadamu sio watu.
Sawa sawa. Na Lulu, hapo hapo na wewe unachezaga michezo?
Mimi sichezagi michezo.
Hujawahi kucheza michezo?
Mchezo nishachezaga mara moja.
Ilishawahi kutokea scenario ya kudhulumiwa pesa labda?
Sijawahi kudhulumiwa.
Hujawahi kudhulumiwa?
Nilipokea hela yangu cash milioni 10.
Sawa sawa. Na hii kwenye ile mitunzano ambayo mnatunzana, haijawahi kutokea mtu ukamtunza alafu akashindwa kurudisha?
Sijawahi, kusema ukweli wa Mungu, mtu unimtunze afu asirudishe, sijawahi.
Ila
Nilowatunza wote walinirudishia, ila kuna kama wawili walipata udhuru kwa siku ile hawajarudisha. Na wewe kiubinadamu lazima uelewe.
Lazima uelewe. Kweli.
Umenielewa? Kuna maisha baada ya mitunzo. Kuna watu wameitolea macho mitunzo kiasi kwamba mtu hata akipata dharura anaumwa, mtu haelewi. Unajua kuna mtu ana shida, unaona kabisa huyu mtu huyu ana shida kweli, aigizi.
Kweli. Kweli.
Kuna watu wanajizima data wanaigiza, lakini kuna mtu aigizi.
Kweli.
Unajua kabisa huyu mtu ana shida, ana matatizo. Kwa hiyo lazima mtu uwe muelewa.
Ni kweli. Hapo sasa nimekuelewa. Sawa. Dalulu, wewe una marafiki wengi wengi hivi ambao mnashareaga siri zenu. Ikitokea rafiki yako amekusaliti kwa namna moja au nyingine, akakusimanga vibaya kutokana na ndoa yako na kukusema kwamba hiyo ndoa yako ya uji, hiyo ndoa yako ya vitafunwa, hiyo ndoa yako ya kuroga mume, wewe unachukua hatua gani kwanza?
Kwanza urafiki mpaka awe kanizoea sana. Unajua mimi mpaka unizoee sana umefanya kazi. Mimi usione hivi naongea. Mimi utanizoea juu kwa juu, mimi unizoee hivyo mpaka ujue undani wangu upate kunizungumzia. Ujue mpaka mtu anakuzungumzia, ujue huyo mtu kakuzoea sana. Kashajua udhaifu wako wote.
Sawa sawa.
Umenielewa? Sasa mimi siwezi kumpa mtu nafasi ya kunizoea mpaka anizungumzie anavyotaka yeye.
Ni kweli. Hapo sasa nimekuelewa. Lakini kuna swala moja. Mabibi harusi kwanza huu mwaka mmekuwa wengi. Wewe, Hamisa Mobeto, huku tuna Amina Vikoba, mambo yamekuwa mengi.
Nashukuru Mungu. Mashallah. Sana. Mambo ni mengi sana.
Jux naye kaoa.
Riziki imefunguka
Yani kama huu mwaka umekuja na baraka hivi Tanzania.
sana. Wameolewa wengi sana.
Na ni jambo la heri hili.
La heri ndio.
Lakini kwenye harusi ya Hamisa Mobeto kumezuka unafiki bwana. Hamisa Mobeto rafiki yake wa karibu, namzungumzia Rushaina, amesema maneno mengi sana juu ya mume wa Hamisa Mobeto. Oh, mwanaume gani? Mwanaume ana mdomo kweli ule, anamsema mdomo kweli. Marafiki wa kusemezana kisa ndoa
Ndio maana nimesema sasa hivi adui namba moja, kama kweli ameongea, adui namba moja, adui namba moja katika maisha ni ndugu.
na sauti zipo. Ni kweli.
Adui namba moja ni rafiki yako wa karibu. Rafiki yako wa karibu au ndugu yako wa karibu ndio siku zote hataki wewe ufanikiwe, ndio siku zote hataki wewe uwe na amani, uwe na furaha.
Ni kweli.
Yaani rafiki yako wa karibu ndio mtu ambaye anakuharibia wewe bila kujijua, bila kujielewa. Umenielewa? Kwa hiyo tuwe makini sana, kama una mambo ya michezo kuamini marafiki, punguza mazoea, fanya mambo yako. Mimi unikuti na muamini rafiki kiasi hicho.
Sawa sawa.
Umenielewa? Rafiki yangu mimi anaishi kwa mipaka. Mimi rafiki yangu hata namba ya simu ya mume wangu nikikuta kwake nitamuuliza amefuata nini.
Na inakuwaje unampigia mume wako?
Yaani inakuwaje na namba ya simu mimi ya mume wangu mimi? Unakuwaje unakuwaga na namba yangu ya simu ya mume wangu wewe umeipataje?
Sawa sawa.
Namba ya simu mwisho wa kwangu mimi. Umenielewa? Ndio maana hutakiwi kuruhusu mtu akakuzoea. Mazoea hujenga tabia, matokeo yake yanaleta dharau. Ndio mtu anakuzungumzia, hizo ni dharau, mtu anakuzungumzia vile ambavyo anavyotaka yeye.
Kama hizi zilizotokea kwa Hamisa.
Kwa sababu gani inakuwa hivyo?
Sawa sawa. Hapo sasa nimekuelewa, lakini pia nataka tuongezee na hili. Kwenye hili ambalo limemtokea Hamisa kwa sababu tu ya kuamini marafiki, nini ambacho unaweza ukamshauri? Maana maneno yaliyozungumzwa ni mengi, kuna sauti kabisa, na Rushaina aliulizwa kutokana na zile sauti, alishindwa namna ya kujieleza kutokana na ni sauti zake kweli, na ni kweli yeye ndo amezungumza hicho ambacho amekizungumza kwa kusema ndoa ya Hamisa au kwa uzuri wa Hamisa, kwa jinsi Hamisa alivyo, haikutakiwa kabisa yeye kuolewa na Aziz Ki.
Ndio hicho kitu tunachoongea kila siku. Siku zote rafiki hawezi kukubali wewe unamzidi. Kama kweli mimi maneno sijasikia kiukweli. Lakini pia sio kitu kizuri rafiki yako aliyekuamini mnaishirikiana kwa kila kitu kumzungumzia vibaya. Yaani igeuze ile issue ile kuona unamzungumzia mwenzio ikiwa kama wewe unazungumziwa wewe, utajisikiaje? Umenielewa? Huwezi kujisikia vizuri na haipendezi. Na kwa staili hiyo utapoteza marafiki wengi, kwa sababu wengi watakuwa wanakuogopa. Kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye hakusema marafiki zako. Wewe rafiki yako akipata jambo la heri, badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na wewe ije kwako wewe, wewe ndio unamzungumzia rafiki yako vibaya. Umenielewa? Kwa hiyo lakini kingine pia ninachomshauri Hamisa, afocus na ndoa yake na maisha yake mengine tu.
Achana na wao.
Aachane na habari za watu, asisikilize watu. Yaani awe busy na maisha yake kuliko kitu kingine na ndoa yake basi.
Sawa sawa.
Kwa sababu watu wanasubiria yeye ateleze kidogo tu, basi ndio ataongeleka mengi.
Sawa sawa.
Kama mtu anaongea kwenye ndoa namna hiyo, akija kuachika inakuwaje?
Mambo ni mengi sana. Hivi yule anayetoa stori za mumewe ndani anaitwaje?
Yule ambaye anatoa mambo yote ambayo anafanya yeye na mumewe ndani anaenda kuyatangaza nje, anaitwa
Anaitwa Msungu.
Kwa maana Rushaynah tunaweza tukamuita hivyo, sio kwa ubaya.
Kwani ametoa siri za mumewe ndani?
Alikuwa anamsema Haji Manara, anasema mnaning'ang'ania nirudi kwa Haji Manara, ikiwa Haji Manara kwa mujibu wa sauti nilizozisikia anakula sijui ugolo sijui nini, ananuka mdomo, alafu mlikuwa mnaning'ang'ania nirudi kwa Haji Manara. Kweli kabisa, mwanamke aliyefundwa na akawekwa ndani ya ndoa akakaa, ana uwezo wa kutoa siri za ndani kwa mume aliyemwacha.
Kwani mume wake si wameachana?
Alikuwa mume wake eh. Kwa sasa hivi ni haki yake kutoa kwa sababu ameachana.
Wameachana? Ah, sio mume wake. Kwa hapo sio mume wake, na sijajua, mimi kila siku nasemaga sijajua labda kazungumza hivyo kwa sababu gani, kwa sababu kila mtu kalelewa anapojua yeye. Kwa mimi jinsi nilivyolelewa siwezi kutoa mambo ya mume wangu, hata kama ikitokea miaka hiyo tumegombana, tumeachana, sisi tumefanya na nini, tayari tuna watoto, siwezi kuongea vitu mpaka vikapitiliza.
Mmeachana.
Umenielewa? Muda huo kwa mimi siwezi. Sasa sijajua, kila mtu kalelewa na malezi yake jinsi alivyolelewa. Umenielewa? Pengine labda kwenye kulelewa huko ilikuwa kalelewa sio vizuri, kwa sababu mtu kama, ndio maana tunaambiwa tukae chini na watoto zetu tuwalee vizuri, tuwaambie waongee kwa mipaka, tuwaambie wawe na aibu, wajue huyu mkubwa, wajue huyu mdogo. Unatakiwa uwe na heshima kwa mkubwa na mdogo. Ukishakuwa na heshima, ukishakuwa na hofu ya Mungu, ukishakuwa na adabu, huwezi kuongea mpaka ukapitiliza.